Shughuli za Kidoti kwa sababu ni kampuni ambayo ina bidhaa mbalimbali ambazo zinaenda chini ya brand ya Kidoti. Tuna nywele, tuna ndala, sasa hivi tumeleta vibanio vya Kidoti ambavyo unavipachika, yeah, ambavyo unavipachika tu hivi inakuwa simple.
Mm. Vibanio vya nywele. Mhm.
So
Mm.
Okay.
nikasema basi tuwatengenezee vibanio. Kwa hiyo ni tunabuni miradi mbalimbali inayohusiana na vitu vya kila siku. Life, tunasema lifestyle, maisha ya kila siku, urembo, fashion.
Mm. Mm.
Yeah.
Kidoti, una nywele za aina ngapi?
Yes.
Kwa sababu unajua sasa hivi fashion ni nywele, eh? Na wewe unadili na nywele. Nywele zako zinaitwa Kidoti.
Yeah, okay, brand inaitwa Kidoti lakini unajua kila kuna style mbalimbali.
Brand inaitwa Kidoti.
Kuna nywele zinaitwa Malkia kwa sababu kila mrembo ni malkia kwetu sisi.
Eh. Aha.
Hiyo malkia ikoje?
Short fulani hivi, kuna kipindi tulipiga picha na kina Hamisa, Tunda, Genevieve, unakumbuka zile picha?
Oh yeah. Naikumbuka zile enea hivi. Yes, yes.
Yeah. Nywele mbalimbali, Malkia, Jojo, Stella, Sherry.
Mm.
Tunazo aina kama 15.
Za nywele.
Yes.
Tuwatafute basi wanaojua kusuka ambao hawana saluni. Musa, unaonaje wazo langu?
Msusi Mama Fatuma, Mama Bakari.
Ehe, eh. Mama Nshibae.
Unajua kweli
Mama Musa,
Eh.
yuko wapi eh?
Eh, nywele zipo?
unafikiri tukiwasaidia hawa watanufaika?
Watanufaika, of course, watanufaika na nitakwambia watanufaika kwa sababu gani? Kwa sababu anauza nywele, wakati huo huo anamsuka.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia kwa namna moja ama nyingine anafanya biashara ya kusuka, hana saluni. Ina maana mtaji wake ni nini? Ni wateja pamoja na nywele. Kama atakuwa na nywele za kutosha ulizotaja sijui 1 3 sijui nini nini nini. Zote mtu anazo za kutosha. Kuna uwezekano hata mtu mwingine asiwe na haja ya kusuka, lakini akaona kwamba akitaka nywele ya Kidoti anaipata kwa mtu fulani ambaye ni maarufu.
Yes. Lakini pia tutakuwa tumeisogeza brand yetu karibu zaidi na kuna watu mwingine anasema, ah, mimi nitaipata wapi?
Na watu.
Ana hela yake.
Mm.
Lakini ile swala tu, ile ya Kidoti nitaipata wapi, unajua?
Sasa wakati sisi tunaendelea kutafakari, wanaosuka wanatusikiliza, mtu kaangusha chanuo saa hizi.
Eh. Eh.
Amini kama habari hii inaweza kwamba inaweza ikafanyika kweli.
Umenielewa? Eh. Ah, eh.
Tunaweza tukasaidiwa kwa namna moja ama nyingine.
Yaani hii
Pia tuwalete. Hivi unahitaji hicho? Unaonaje kwa msusi ambao uko nyumbani? Tuje kukuongezea thamani?
Jumatatu tutapima kitu kimoja hivi.
Mm.
Lazima tupime kwamba kila mmoja atuambie msusi mkali kutoka kitani kwake anatoka mtaa gani.
Atupe na jina.
Mm. Tena hii tuifanye ni kiukweli kabisa, tutafakari kwamba kuna wengine wako Singida wanatusikiliza, kuna wengine wako Mwanza wanatusikiliza,
Mm.
Ndio.
wako Musoma wanatusikiliza.
Ndio.
Hii iwe kwa Tanzania nzima.
Tunataka kila msusi atajirike.
Je, tupate kwanza kutoka sehemu fulani, afu sijui baada ya hapo tutajua tunaanzia wapi.
Msusi mkali wa mtaani kwako. Sawa, Jumatatu tutajua msusi mkali mtaani kwako anaitwa